Mitandao kwa kweli ina faida kubwa sana. Ina faida kubwa sana. Kwa mfano, tena faida hiyo naweza nikasema kwa mfano, naweza nikatoa hata mfano mimi binafsi, of course nina ofisi na sehemu nafanya kazi, lakini mitandao ya kijamii ndio inanipa wateja. Umeona? Kwa hiyo napata wateja wengi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hii ni kwa mimi kama mtu mzima. Kwa mtoto anapata faida ya kujifunza vitu mbalimbali kwa urahisi kuliko watoto wengine. Watoto wengine wanaweza kawa pengine labda walimu wanasubiri kuweza kuwapa program fulani wajifunze, lakini mtoto ambaye ana access ya platform mbalimbali za kitoto ni rahisi kuweza kujifunza michezo, kujifunza maigizo, kujifunza vitabu na akapata hiyo urahisi wa yeye kujifunza baadaye watakapokuwa darasani. Kwa mfano kipindi cha likizo kama hiki, kuna wazazi ambao wamenunulia watoto wao pengine labda kuna computer desktop nyumbani, kwao wanakuwa wanajifunza pale vitu mbalimbali na lazima kuwe na mwongozo. Umeona? Kwa faida ni nyingi sana watoto wanazipata. Kwanza wanapata kujifunza vitu vya mbele ya muda, lakini vile vile wanapata kujifunza vitu ambavyo ingewachukua muda mrefu. Kuna watu wanaingia chuo hawajui hata kutumia PC. Mimi ni mmoja wapo ambaye niliingiaga chuo hata laptop kutumia sijui. Lakini nashangaa mtu mwingine anajua kutumia laptop. Nashangaa huyu amejifunzia wapi?
Eh, eh.
Yaani naona ni mambo mageni, vitu vipya, lakini sasa kumbe kuna wengine hata smartphone nilikuwa sijui kutumia kiasi hicho. Watu wanaperuzi wanafanya hivi. Ingia kuna nanili, kuna Alice. Naingia kuna Alice ndo kitu gani hiki?
Ni nini?
Lakini kwa watu wengine ni kawaida. Kwa hiyo ukimrahisishia mtoto wako sasa hivi kujifunza, ina maana anapata wepesi anapokuwa mtu mzima, anakuwa hangaiki hangaiki. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi, naomba nifungulie Facebook, naomba. Hivyo ni vitu ambavyo mtoto inabidi avijue kwamba ukitaka kufungua Facebook unafanya hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii imegeuka kuwa maduka, maduka makubwa, na watu sasa hivi wanaamini sana mitandao ya kijamii. Yaani usipokuwa kwenye mtandao wa kijamii unaweza usiaminike hata kwenye kazi zako. MC Petit ni shahidi kwamba kuna muda inabidi uposti ili watu waweze kuona kwamba kweli nafanya kazi. Lakini ukisema mimi tu nasherehesha, mimi ni MC, watu hawawezi kuamini katika kile unachokifanya. Kwa faida ni kubwa.
Mimi nakumbuka nimeanza kujua matumizi ya kompyuta nikiwa bado mdogo sana kupitia internet cafe.
Ndio. Okay.
Miaka hizo sasa kosa ilifanyika mtaa ambao tulikuwa tunaishi ilifunguliwa internet cafe.
Magame.
Ilifunguliwa kwa lengo la watu kwenda pale kwa ajili ya kufanya shughuli zao,
Sawa sawa.
email na nini, kutuma application. Sasa mule wakawa wanaweka games, sijui Spider-Man, game la GTA.
Eh,
Wazee wa game wataelewa. Kwa tukawa tunaenda kule tunaangalia. Sasa sisi jinsi tulikuwa tunafanya, tunaangalia yule dada jinsi ambavyo anaseti muda, kwa sababu jinsi aliseti ile kuanzia nusu saa, after 30 minutes ina kwa tunaangalia.
Nakata.
Kwa baadaye tukawa tunaenda tunaviongezea 5, 10, ngapi, mpaka unakuja kufika sasa katika ile level unaenda unataka kwenda kusoma labda course ya computer. We kuna vitu basic
unavijua kwamba kuna kitu naye
master
Mtaalam.
Nangai.
master na unajikuta unajua hivi tunapoelekea, unafikiri unaona tunayo katika dunia ambayo pengine huko mbeleni mtoto aidha ni primary au secondary itakuwa ni lazima awe na kifaa cha electronic kwa ajili ya mafunzo yake.
Yaani hatakuwa na daftari.
Ni sahihi. Unajua hata smartphones zilikuwa zinaanza mwanzoni, tulikuwa tunasema zinanyonya mikono damu.
Mm,
Kwamba hapa damu zako zitaisha, damu yako itapungua, unapangusa na nini. Kipindi hicho smartphone ndo zimeanza, tunatumia vijiti hapo. Kwa wanasema ukikandamiza kwa kidole sio na nini, hii ni hatari, ndio maana wamekupa vijiti.
mm,
Lakini sasa hivi tunapangusa.
mm.
Kwa hiyo kuna muda wanaposema mabadiliko huwa yanakuja na wasiwasi. Watu wanakuwa wanaogopa kuweza kuiadapt na kuweza kuyakubali. Lakini ninachokiamini ni kwamba tunakoendelea huko mbele ya safari, kuna mabadiliko mengi sana inabidi tarajie, na pengine inaweza ikatokea labda pengine sasa hivi madarasa yakawa hayana umuhimu kiasi hicho. Ndio maana sisi watu wanasoma visual learning, mtu anasoma pengine masters, unasoma pengine PhD, hujawahi kwenda hata kwenye chuo husika, wewe upo zako tu nyumbani kuna chumba chako, unafanya mambo yako, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mbele ya safari huko nadhani matumizi ya simu kwa watoto yanaweza karasimishwa na ikawa ni kitu cha kawaida, ila kwa uangalizi maalum.
Okay.
Ndio maana si pia kuna simu zao. Zipo tablet za watoto ambazo ziko limited, ambazo haziwezi kuaccess mambo ya kiutu uzima uzima, ni watoto, watoto, games, games, games na vitu vingine ambavyo ni productive kwa watoto.
Okay, tumezungumzia masuala ya vifaa vya watoto ambavyo vimewekwa specific kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Kuna games, lakini still bado kuna cartoon mbaya, lakini pia kuna games mbaya vile vile.
Ndio, ndio ni sahihi.
Ehe, lakini pia sasa hapa mzazi afanye nini ili kuhakikisha basi sawa ni kifaa cha mtoto, Kiko specific, hiki ni cha kwake, lakini still kuna vitu ndani yake mle haviko sawa. Anapaswa kufanya nini kama mzazi?
Kama mzazi, endapo kama itakuwa ni kifaa cha mtoto kamnunulia, inabidi aingie kwenye setting aweke restriction. Kwamba pengine kuna website fulani anazikomandi pale kwamba hii na hii isifunguke, anaenda pale pengine hii application asidownload, aishie ku access na ni kwa wale ambao wanauelewa mambo ya kidijitali. Ila kwa wale ambao wanauelewa mambo ya kidijitali nadhani ni vizuri pia kujifunza. Unajua kuna muda hautaki kusema ah, bwana haya mambo ya vijana au mambo ya bwana mimi hayanihusu. Kila kitu kinamhusu kila mtu. Yani hautakiwi kabisa kukiepuka kitu au kukipuuzia kwa sababu tu hauna shida nacho, hapana. Kwa hiyo kila mzazi nadhani kwa yule ambaye anauelewa anaweza kaweka restriction kuna hizo simu kama ni ya mtoto, lakini kama ni ya kwako jitahidi pia usimpe simu sana mwanao. Unajua kuna watoto ambao unaweza ukawa upo unatumia simu kenyewe kanakuja hapa.
Nako kana
Kanaangalia angalia yani. Yaani wewe hapo unaperuzi na yeye yupo anakuangalia.
hapo unajua kukramisha.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Vitu tulifanya sisi.
Sasa ni vizuri pia uka alert mapema. Inategemea pia na malezi. Unajua malezi pia ndio yanaamua watoto wakusikilize au wakupuzie. Kama mtoto wako hujamlea vizuri, uweze kumwambia bwana, hebu nenda kakae huko. Asione unachokifanya kwenye simu, anaweza asiende.
Na unajua right za kwao.
Ya kama mimi siendi, nataka niangalie. Kabisa, kabisa.
Wanakuambia why are you doing this?
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku pia ndio maana nikasema pia inategemea na aina ya malezi. Kuna malezi ambayo mtoto akilelewa anakuwa huru kufanya kile anachojisikia.
Mm. Mm.
Lakini malezi ya Kiafrika na malezi ya Kitanzania ni malezi ambayo yanamdhibiti mtoto na kumwekea mipaka kwamba asivuke kufanya vitu fulani. Kwa hiyo wazazi ambao wanauelewa na teknolojia, unaingia kuna setting tu kuna simu unaweka restriction, mtoto anakuwa yuko limited ku access baadhi ya tovuti au ku access baadhi ya application au baadhi ya majukwaa ya mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Mm.
Lakini lingine nadhani ni mzazi mwenyewe kuweza kumwambia mwanae, bwana, hii simu kuna vitu vingi humu.
Mhm.
Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Na mimi naipongeza sana serikali kwa sababu kuna baadhi ya tovuti imezifungia. Kwa hiyo imezifungia makusudi ili watu wasizi access. Zamani zilikuwa ziko huru, ukiingia tu unazipata.
Mm. Mm.
Lakini siku hizi ni mpaka utumie utaalamu mwingi zaidi. Kwa watu ambao hawana uelewa huo mkubwa hawezi kuzi access.
Yes.
Hasa pia watoto, ni ngumu kuelewa, ni ngumu kufahamu zinafanya vipi kazi. Kwa unaweza kuona namna gani pia wanajitahidi kwa namna kuboresha ili watoto wasiathirike zaidi na mambo mabaya, kwa sababu hayo majukwaa ya mitandao ya kijamii na hizo application zipo ambazo zina athari nyingi, na hata katuni zenyewe pia za siku hizi za kisasa zina vitu vingi ambavyo vinahatarisha sana usalama wa maendeleo ya watoto huko mbele ya safari.
Mm. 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 Yes.
The Bantu, The Bantu.